Kijana, usije ukajihusisha katika mapenzi ukiwa bado mdogo. Saizi unakuta vijana wengi wanapenda kujihusisha katika mapenzi wakiwa bado katika umri mdogo. Unakuta wengine wanajihusisha katika mapenzi wakiwa sekondari, wengine wanajihusisha katika mapenzi wakiwa shule ya msingi. Na mbaya zaidi unakuta wengine wanajihusisha katika mapenzi wakiwa hata shule ya msingi hawajaanza, yaani wakiwa bado wadogo, hata kubalee hawajabalee, lakini tayari wameshajiingiza katika swala zima la kimapenzi. Jamani, hebu tulieni, acheni kwanza masuala ya kimapenzi. Tulieni kwanza, tengenezeni maisha yenu, someni, ni wakati wenu wa kusoma. Someni kwanza, tengenezeni maisha yenu ya baadaye, zeni masuala ya mapenzi mtayakutana nayo tu baadaye. Haya masuala ya kimapenzi yapo tu, kama ni mabinti wapo tu wengi na wanazidi kuendelea kuzaliwa. Kwa hiyo sio kwamba mtapishana nayo, hamna, haya mambo yapo tu, yalikuwepo tangu zamani, yapo na yataendelea tu kuwepo. Kwa hiyo msiharakishie mambo hayo, mambo hayo baadaye yapo tu. Saizi tulieni, someni kwanza, tengenezeni maisha yenu, afu hayo mambo mengine baadaye. Saizi tulieni kwanza. Utakapoanza kujihusisha na masuala ya kimapenzi saizi, inaweza kukuletea madhara sana, inaweza ika affect hata masomo yako. Huwezi kuzingatia masomo vizuri, unakuwa unafuatilia masuala ya mapenzi, kwa sababu utajikuta kwamba umekuwa na labda upo na binti fulani au upo na kijana fulani, afu akakuumiza, unaanza kuwaza, unajikuta kwamba bado umri wako ni mdogo, unaanza kupata stress za mapenzi. Yaani unajikuta kwamba unapata maumivu ya mapenzi wakati umri wako bado ni mdogo. Umri wako saizi ni wa kuweza kusoma, kutulia na kuweza kuandaa maisha yako ya baadaye. Sio umri wa kuwa na stress za mapenzi, hapana. Saizi tengeneza kwanza maisha yako, masuala ya mapenzi tu yapo. Ukishaingia katika masuala ya mapenzi, yani itakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kujitoa katika swala zima la kimapenzi. Yaani ni kama mtego fulani unakuwa umekunasa. Kwa hiyo yani ukikubali tu kunaswa na ule mtego, inakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kujinasua katika huo mtego. Inakuwa ni ngumu mno, kwa sababu ni kama ugonjwa fulani vile ambao upo, yani masuala ya mapenzi. Kwa hiyo unajikuta kwamba ukishaingia, kutoka kwako inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu. Na unakuta unaweza ukawa upo katika mahusiano, labda upo katika mahusiano na kijana fulani au upo katika mahusiano na binti fulani, akikusaliti, unajikuta kwamba huwezi ukakaa tu hivi hivi, yani ukatulia kwamba amenisaliti au ameondoka au ameniacha. Unajikuta kwamba huwezi ukakaa tu hivi hivi, utajikuta kwamba unatafuta mtu mwingine tena, utakuwa naye tena katika mahusiano hivyo hivyo, yule na mwenyewe akakuacha akakusaliti, utajikuta kwamba unatafuta mtu mwingine. Yani unajikuta kwamba huwezi kukaa hivi hivi, kwa sababu ulisema siku moja ngoja niweze kujaribu. Ulivyojaribu tu siku moja ukajikuta kwamba yani inakuwa ni kama ugonjwa, unajikuta kwamba umekuwa addicted, yani huwezi kujiondoa. Kwa hiyo kitu ninachokushauri kwamba usije ukathubutu kuanza, kwa sababu utakaposema kwamba ngoja nijaribu, ngoja niweze kuanza, utajikuta kwamba unakuwa huwezi kujitoa hapo tena. Utajikuta hata mambo yako mengine yanakuwa yanakwama. Utajikuta pana mipango fulani ya kimaisha inakuwa haiendi vizuri. Unajikuta kwamba pana masomo inabidi uweze kuzingatia, unajikuta kwamba hauwezi ukazingatia vizuri. Wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba masuala ya kimapenzi yanakuletea stress, unakuwa ni mtu wa stress, inaweza kusababishia hata afya yako wewe mwenyewe ukadhoofu kwa sababu ya stress zile za kimapenzi. Unaweza ukajikuta kwamba unajiingiza hata katika magonjwa ambayo wala hukustahili kuyapata hayo magonjwa, ni kwa sababu tu uliamua kujiingiza katika masuala ya kimapenzi ikakuletea mambo ya stress, ukajikuta kwamba unapata vitu ambavyo wala hukustahili kuvipata. Kwa hiyo unakuta kunakuwa kuna madhara mengi sana ambayo unaweza ukayapata utakapoamua kuweza kujiingiza katika swala zima la kimapenzi katika umri ukiwa bado mdogo. Hebu tulia kwanza, tengeneza maisha yako. Umri wako utakapofikia, utakapokuwa na umri ambao sasa unastahili kuweza kuingia katika mapenzi, utakapokuwa umeshatengeneza maisha yako, umeshajipata, umeshakamilisha kila kitu, upo vizuri kimaisha, hapo sasa unaweza ukaingia katika masuala ya mapenzi, ukafunga ndoa, ukawa na mtu wako wa maisha. Lakini saizi tulia kwanza, tengeneza maisha yako. Utakapoingia katika masuala ya kimapenzi saizi, itaweza kuathiri vitu vingi sana. Unakuta mwingine anaamua anywe sumu, mwingine anaamua aweze kujioverdose madawa fulani kwa sababu ya maumivu yale ya mapenzi. Anajikuta kwamba hana thamani tena, hawezi kuvumilia tena kuendelea kuishi maisha haya kutokana na mtu fulani ambaye alikuwa amempenda sana, ameweza kumsaliti. Kwa hiyo anajikuta kwamba haoni hata thamani ya kuweza kuendelea kuishi, lakini chanzo ni kwamba aliweza kujiingiza katika swala zima la kimapenzi. Lakini kama angetulia, asingejiingiza katika swala la kimapenzi, basi angekuwa anaendelea tu vizuri, angekuwa bado yupo, angekuwa maisha yake yanaendelea vizuri, kila kitu kingekuwa kinaendelea vizuri kama kawaida. Lakini kosa ni ile tu kujiingiza katika masuala ya kimapenzi ndio ikamsababishia hayo masuala yote hayo, ikamletea madhara mbalimbali. Kwa hiyo nawashauri tena, narudia tena kwamba usije ukathubutu kabisa kuweza kujiingiza katika swala la kimapenzi. Ukiwa haujaanza kujiingiza, mambo yako yatakuwa ni mazuri tu, lakini ukiwa ukijiingiza utajikuta kwamba mambo mengine yanaweza yakaharibika, yaani mambo yakawa yaendi vizuri, ukajikuta kwamba unakuwa na stress nyingi sana.
Umeona, wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba unamhitaji mtu fulani afu akachelewa kufika kwa muda fulani, ukajikuta kwamba unaumia, yani ukajikuta kwamba unateseka, yani unajikuta kabisa mwili yani unapata shida, yani unateseka, yani kukaa hivi hivi kuvumilia kwa muda mrefu. Hakwambia kwamba leo sitakuja au leo hatutaweza kuonana, subiri, akakupatia tarehe, anakupatia tarehe, anakupatia tarehe, yani unajikuta kabisa unaumia, unateseka, yani unakuta mwili unapata shida, yani haupo vizuri kabisa, yani unajikuta kabisa yani kama unaumwa, yani hauwezi, yani unajikuta kwamba huwezi ukavumilia. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaweza ukaamua kutafuta mtu mwingine huko, ukatafuta mtu mwingine huko, kusudi kwamba uweze kukidhi haja zako. Hivi hivi unajikuta kwamba uwezi. Lakini pindi ambapo ulipokuwa hujajaribu, ulipokuwa hujaanza, ulikuwa unaweza tu kukaa hivi hivi, yani kulikuwa hamna changamoto yoyote. Kwa hiyo shida ni ile kujaribu kuanza. Kwa hiyo nawashauri sana kwamba usije ukajaribu kuanza. Lakini tu sio vijana, ninawashauri pia hata wazazi. Wazazi, hebu tuweze kuzungumza na hawa vijana wetu wakiwa bado wadogo. Unakuta wazazi wengine wanaona kwamba masuala haya kuweza kuzungumza na watoto hapana, haya ni masuala ya kikubwa, kwa hiyo sio vizuri kuweza kuzungumza na watoto. Hapana, siku hizi mambo yamebadilika sana. Siku hizi kuna masuala ya utandawazi. Siku hizi hawa watoto unakuta wanakuwa wanajiingiza katika masuala ya mapenzi bado wadogo sana, yaani umri ambao wewe mwenyewe utarajii, unakuta kwamba tayari ameshajiingiza katika swala la kimapenzi. Unakuta bado yuko mdogo, hata kubalee hajabalee. Unaweza kuona kwamba mbona huyu mdogo hawezi akajiingiza katika masuala hayo saizi, hata kubalee hajabalee. At least akikua kuwa kiasi fulani, nikiona amebalee hapo anaweza akajiingiza, kwa sababu anakuwa na ule msisimko ndani mwake. Hapo ndio naweza nikaanza kuzungumza naye, nikaanza kumuhusia kuhusiana na masuala kama haya, lakini saizi bado mdogo sana, hawezi akaelewa masuala haya hata nikizungumza naye. Lakini si kweli, siku hizi unakuta hata kabla hawajabalee, yani hawa wakiwa bado wadogo sana wanaanza kujihusisha. Unakuta wanakuwa wanafanya mambo huko, unakuta watoto kwa watoto wadogo wanafundishana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, vua nguo, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo unakuta wakiwa bado wadogo wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni vituko, vitu ambavyo vya ajabu sana, kiasi kwamba wewe mwenyewe mzazi ukiambiwa kwamba mtoto wako amekutwa anafanya hivi, wewe mwenyewe unashtuka. Unaona? Kwa hiyo akiwa bado mdogo, zungumza naye, yani usihofie kwamba huyu bado mdogo, hapana. Zungumza, mueleze, hata kama haelewi kwa namna ile ya kikubwa, zungumza naye kwa namna fulani ambayo ataweza kuelewa. Unaweza ukamueleza kwamba mtu anakwambia kwamba vua nguo, embu sijui niweze kufanya hivi, niweze kufanya hivi, fanya hivi, sijui nakupa hela. Kataa, mshauri mapema kwamba kataa, huyu anakushawishi kwamba hivi na hivi na hivi, atakupatia hela, atakupatia hiki, atakupatia hiki. Mshauri kabisa tangu mapema kwamba aweze kukataa. Kwa hiyo akiwa bado mdogo, wewe endelea kuongea naye kusudi kwamba asije akajikuta kwamba anaingia katika matatizo ambayo wewe mwenyewe ukisikia unaweza ukazimia. Kwa hiyo nawashauri wazazi kwamba zungumzeni na watoto wenu, zungumzeni na watoto wenu bado mapema. Kwa mfano, ngoja niweze kuzungumza kisa kimoja. Pana rafiki yangu fulani ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi sehemu fulani. Yeye alikuwa hajaingia katika swala zima la kimapenzi, lakini alifikia hatua fulani akasema kwamba huwa anakuwa anaona vitu kama hivi, watu wanakuwa wananiambia, marafiki zangu wanakuwa wananisimulia, marafiki zangu wana mademu zao wanakuwa wananiambia vitu kama hivi, ni kitu kizuri, ni kitu kitamu sana. Lakini nikawa mimi ninapuuzia, lakini siku nikasema kwamba ngoja niweze kujaribu. Alivyojaribu tu akajikuta kwamba yani ndio amezamia huko, akajikuta kwamba hawezi kujiondoa tena huko, akajikuta kwamba yani amekuwa addicted, akajikuta kwamba yani hata akikaa hivi, wakati mwingine akimpigia simu yule demu wake kwamba njoo tuweze kukutana, akawa anamzungusha zungusha, yani aweze akavumilia, anajikuta kwamba anaumia, yani anapata mateso, anajikuta kwamba hawezi akavumilia kabisa. Atatoka ataenda sehemu ambako anakojiuza wale madada wanaojiuza wale, ataenda atamnunua mmoja, ataenda atalala naye. Wakati mwingine anaweza akaona kwamba mmoja amtoshelezi, akanunua hata wawili, akaenda akalala nao. Kwa hiyo akajikuta kwamba hawezi akakaa hivi hivi, akawa analaumu sana wazazi wake. Walimshauri kuhusiana na mambo mengi, lakini hawakumshauri kuhusiana na jambo hilo. Wangekuwa wamemshauri kuhusiana na jambo hilo, asingeweza kuthubutu kujiingiza katika masuala hayo akiwa bado mapema. Akajikuta kwamba anafanya kazi, anapata pesa, badala ya kuweza kutengeneza maisha yake, anapeleka kwa wasichana, anaenda kununua makahaba, analala nao, anafanya nao mapenzi. Kwa hiyo ikawa ni shida sana, akawa anaumia sana, anapata changamoto kutokana na kwamba wazazi hawakuweza kumshauri akiwa bado mapema. Wazazi nawahusia tena, jamani, hebu zungumzeni na watoto wenu bado wakiwa wadogo, wakiwa bado wadogo, wakiwa bado wadogo. Unakuta mdogo kabisa, ana miaka michache kabisa, anza kuzungumza naye, mweleze mapema kuhusiana na masuala kama haya, kusudi kwamba asije akajiingiza katika matatizo.